Kwenye swala zima la kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, tutaweza kuzungumza hapa na mwamba wa Bukombe Machimlenga. Uko vizuri?
Chimlenga mwenyewe. Niko vizuri.
Hongera sana.
Asante sana.
Hivi wewe historia yako kwanza ya kuanza kufanya show kwenye masteji makubwa na marais, mawaziri ilikuwa ni wapi?
Mara ya kwanza nilianzia mkoa wa Geita. Kwa pale niliimba kwa rais. Nadhani hiyo clip ipo hata mtandaoni. Nilifanya vizuri, mama akaniita jukwaa kuu. Akanizawadia chochote ile wanaitaga
Maokoto. Okay, tunataka utuambie kidogo mawili matatu kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Rais hapa mkoa wa Mwanza. Tunaona hata nyinyi watu wa Geita bwana mmekuja kututembelea.
Tumekuja kwa sababu ni cha kwanza tunampenda mama yetu. Hapo sisi ndio vijana wenyewe sasa. Wale waoyao, waoya oya.
Oya oya.
Unaona? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa wingi, tuna mistari mikali ni hatari. Maana Samia anaongoza nchi kwa utaratibu. Siku hizi hadi Wakuria wanaimba taarabu, au sio bwana?
Tuongeleshe kwa Kichina kidogo tusikie.
老什么呀？我打心里的，记好多个盘子养过世界上就买来些西的，我来买瓦funju我把fungu才新经验，yanamaanisha leo hapa ni mambo bie.
Najua unajua malugha mengi.
Ni ya fresh kindi dondigene karonga babji jero tashi dambruge ganja blanta sabati ajiri jare buru shibara shisubi sibaro au sio bwana?
Kihindi. Kihindi. Mimi nimesikiamo tu neno hisabati. Okay.
Umu hamna hisabati.
Labda kwa sababu tumekuona ni kijana ambaye ni mpambanaji, neno lako kwa vijana ungependa kuambia kitu gani kutokana na zile juhudi ambazo wanazozifanya?
Mimi ningependa kuwaasa vijana, talent sio ya kuikatia tamaa. Ni ulivyoanza wewe, kaza bidii, ongeza juhudi, kwa sababu mfano mimi sauti ya kuimba sina, ila tu ni vile mashairi yangu vile wanayapenda. Kwa hiyo ninavyoimba naelimisha umati humo humo, nachekesha, nafanya nini. Kwa hiyo nyimbo zangu huwa zimebeba kila kitu, yaani ni burudani humo humo, una enjoy na ujumbe unapata. Kwa hiyo ni kukaza tu buti vyovyote ambavyo Mungu kakubariki, kama ni wa kuimba, kufanya nini hivyo, mwigizaji.
Neno lako ambalo ungependa kumwambia mwigizaji mwenzio ambaye na yeye ameiendea industry nzima ya sanaa, Nyanda Kabundi, ungependa kumwambia kitu gani?
Yule tuseme ni kama mdogo wangu huyo Nyanda Kabundi, maana ni tunatoka naye wilaya hii moja, wilaya ya Bukombe, sehemu moja inaitwa Ushirombo.
Nani huyo? Moja ya Bukombe.
Kwa hiyo tuko naye, na mimi pia niliweza kumpa mwanga kwamba yeye mfumo wake ni kujifanya kwamba ni anakijua hicho kitu, aidha kwamba yeye ufahamu wake ndio umefikia pale, kumbe si vile, ndio maana kaja ka trend. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nimeshamwasa sana awe mbunifu, kwa sababu watu wanataka ubunifu kama alivyobuni vile namna ya kuone ogopa na nini, aendelee tu kuwa mbunifu ili asitoke kwenye, wanasema treni isihame kwenye reli yake.
Mambo ya neno ogopa kwenye trending, kwenye reli yake. Tunaomba basi na wewe izungumzepo ile kauli ya ogopa, ili na yeye kijana mwenzetu ajione kwamba na kakaangu yuko pale.
Okay. Hey. Hatari, ogopa hizi za wachache.
Okay, moja kwa moja kabisa tulikuwa tunazungumza mawili matatu na kijana hapa ambaye ni msanii pamoja na mchekeshaji. Amejaribu kutuelezea mawili matatu kutokana na kile kitu anachokifanya, anaitwa Machimlenga. Sisi kama Bujepa TV tutaweza kushare mawili matatu na Madam Flora Magabe ambaye ni katibu wa mbunge wa jimbo la Nyamagana, Mheshimiwa Mabura. Habari yako kwanza madam?
Habari yangu ni nzuri. Tunaona kwamba sisi watu wa Nyamagana au watu wa jiji la Mwanza tunazo shamla shamla na bashasha. Hii ni kutokana na ujio wa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kupongeze, umependeza sana.
Asante.
Okay.
Nashukuru.
Ni kitu gani ambacho anakuja kukifanya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Tunaona Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan anakuja kwa ajili ya tukio kubwa la masuala ya uvuvi. Anakuja kutoa boti zaidi ya 55. Na tunaposema boti zaidi ya 55, boti moja inagharimu takribani milioni 200. Kwa hiyo boti 55 hapo unaweza ukapima ukaona ni zaidi ya bilioni za kutosha. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ameamua kutembea katika swala la uchumi wa bluu. Katika uchumi wa bluu ametoa fedha, watu wanufaika wakubwa ni kanda ya Ziwa. Ametoa fedha mara ya kwanza zaidi ya bilioni 10, akaona hazitoshi, ametoa zaidi ya bilioni 30 zije kuwezesha masuala ya uchumi wa bluu. Na kama tunavyoelewa, eneo kubwa la Nyamagana au la mkoa wa Mwanza limezungukwa na maji, na kama limezungukwa na maji, manake moja ya kazi kubwa ambayo tunaweza tukaifanya na ikamsaidia mwananchi wa kawaida au ikainua uchumi wa mkoa ni kutembea katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizozileta na kwa tukio la leo kuhakikisha anatoa vifaa yeye mwenyewe, anakabidhi wavuvi, maana yake tutawezesha vijana ambao walikuwa ni wachuuzi watakwenda kuvua samaki, uvuvi wa vizimba ambao ni uvuvi wenye tija. Tunatoka katika ule uvuvi wa bahati nasibu.
Tutaweza kuzungumza mawili matatu na mwenezi kutoka wilaya ya Ukerewe kule Chama cha Mapinduzi CCM. Habari yako?
Salama, habari.
Hongera sana, umependeza na njano.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Hii umeivaa kama Yanga au umeivaa kama Chama cha Mapinduzi?
Hii ni rangi ya Chama cha Mapinduzi. Rangi zetu za Chama cha Mapinduzi ni rangi mbili. Kuna rangi ya kijani, lakini pia kuna rangi ya njano. Ndio rangi zetu ambazo sisi wana wa Chama cha Mapinduzi huwa tunatamba nazo.
Tunataka utupe mawili matatu kutokana na ule ujio wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Ujio wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu wa Mwanza ni ujio wa neema, kwa sababu ni ujio ambao unatuletea sisi vijana faida kubwa. Kwanza tukianzia katika masuala ya uzinduzi wa boti, lakini pamoja na vizimba. Wilaya ya Ukerewe ni miongoni mwa wilaya ambazo ni wanufaika wakubwa sana wa mradi huu, na tumepata boti na vizimba ambavyo kuna baadhi ya vikundi kutoka wilaya ya Ukerewe vimefaidika kutokana na programu hii iliyokuja. Na mimi nilikuwa ninapenda sana kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vizimba hivyo ambavyo wamewapatia vikundi vya vijana, lakini pia kwa boti ambazo zitakuwa zimepatiwa kwenye vikundi vya vijana. Ni jambo jema na ni sehemu ya kutengeneza ajira. Ajira kwa vijana zipo za aina nyingi, kuna kujiajiri, lakini mama amekuja na mpango ambao ni mzuri wa kuwapatia vijana hawa vizimba pamoja na maboti ambayo mwisho wa siku yatatumika kujinufaisha wao, lakini kunufaisha familia zao ambazo ni Watanzania kwa ujumla.
Wito wako kwa wanamwanza ambao wameweza kabisa kujitokeza hapa Nyamagana, ungewaambia kitu gani?
Wito kwa wanamwanza, tuendelee kumsapoti, tuendelee kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya inaonekana, anatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yanayofanyika leo ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama wanamwanza, tuendelee kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan aendelee kufanya kazi, aendelee kulindwa na baraka za Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku 2025 apate kura nyingi za kishindo, kwa sababu sisi wana CCM hatuna mgombea mwingine zaidi yake Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mama yetu.
Moja kwa moja kabisa najaribu kuzungumza mawili matatu na wadau walioweza kujitokeza hapa viwanja vya Nyamagana, na lengo na dhumuni ni kuja kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kufanya ziara yake hapa mkoa wa Mwanza. Lakini kwa sababu hapa nina kijana ambaye ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Nyamagana, ataweza kushare na sisi mawili matatu kuhusiana na upokeaji na mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Habari yako?
Salama kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Safi kabisa.
Nilipata taarifa moja kwenu nyinyi CCM huwa mnasema hamnaga neno mheshimiwa, mna neno ndugu.
Ndio.
Hivi hapo sababu yake kubwa huwa ni nini?
Kwa sababu tuweka heshima ya mheshimiwa na heshima ya chama, lakini hayati Magufuli alilifafanua kwa upana zaidi kwamba ndugu tukitana kwenye chama ni heshima kubwa sana kuliko kusema mheshimiwa mheshimiwa, inakuwa kidogo inatoa radha kwa baadhi ambao wamekosa vyeo au waliopata vyeo. Lakini kwetu sisi kwa nafasi ya Mheshimiwa Rais ni mheshimiwa kwa sababu ndio mwenyekiti wa chama chetu, lakini ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yeye ni mheshimiwa, sio ndugu. Ila kwenye chama tunatumia sana ndugu.
Tunataka tufahamu zaidi ni kitu gani ambacho unacho cha kujisifu kabisa kwenye wilaya yako ya Nyamagana, ni baada tu ya maelfu kujitokeza kuja kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ndio Nyamagana. Nyamagana unaiona
Simamia kule hivi. Simamia kule ili wasipite hapo.
Nyamagana ndio kitovu cha jiji la Mwanza. Kila siku nasema Nyamagana ndio kitovu cha kanda ya Ziwa.
Tazama hivi.
Sasa sisi tunajivunia kwanza kutapika kwa watu Nyamagana ni kwa sababu jambo hili linafanyika Nyamagana, na jambo hili Mheshimiwa Rais wetu ametuheshimisha sisi wana Nyamagana kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia vizimba zaidi ya 58 vinavyotolewa hapa leo, boti zinazotolewa, mikopo ya mifugo inayotolewa, hii yote ni kuonesha mama namna gani ambavyo anazidi kututunuku sisi wana Nyamagana, sisi wana kanda ya Ziwa, lakini na Ilemela pia wanafanya kwa nafasi yao. Lakini sisi Nyamagana tunasema uzinduzi wote umefanyikia Nyamagana, kila kitu kimefanyikia Nyamagana. Leo ukiangalia Bismarck Rock pale ambapo mama ameenda kwa ajili ya kukabidhi hivi vitu ni eneo la Nyamagana. Watu wamekuja wa Nyamagana wamefurika hivi, maelfu ya vijana, maelfu ya kina mama, maelfu ya vijana, wazee. Hawa wote wamekuja kuangalia namna gani rais wao anaonesha uthubutu wa kuwapenda na kuwajali. Na hii ndio tunasema mama anagusa mtu mmoja mmoja, kwa sababu unapokuta kikundi cha vijana ukakabidhi milioni 35, milioni 15, milioni 50, ukawapa keji za samaki, ukawapa miradi ya uvuvi, ina maana umekabidhi boti. Hii ni kushika maisha ya mtu mmoja mmoja kwa namna moja ama nyingine. Kwa sisi wana Mwanza na wana Nyamagana pia tunajivunia. Ndio maana tunasema Nyamagana ndio mji, Nyamagana ndio Mwanza. Kwa taswira unavyoiona mama anaendelea kuishika Nyamagana, ndio ina population kubwa ya vijana wengi ambao ni wamachinga, vijana wengi ambao ni mamantilie, vijana wengi ambao wanafanya kazi za udalali, vijana wengi ambao wameajiriwa kwenye sekta binafsi, na wawekezaji wengi wa sekta binafsi wako hapa pia. Kwa namna moja ama nyingine, Mheshimiwa Rais aliona hichi kitu, akasema uchumi wa bluu kupitia maziwa na bahari utumike kupitia nini? Ziwa Victoria kwanza, na amekuja kuzindua yeye mwenyewe ili ionekane kabisa mama hili jambo analijua, mama hili jambo analifanya. Na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tutaendelea kumsemea, tutaendelea kumlinda, tutaendelea kuona kila anachokifanya mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bingwa kwa misimu hii yote mpaka atakapomaliza muda wake.
Una jambo gani sasa la kujisifu nalo baada tu ya vijana wenzio kabisa kujitokeza katika viwanja hivi vya Nyamagana ambapo imekuwa kitofauti na siku ambazo tumezoea, na leo vijana ndio wengi kuliko watu wazima?
Hii ni kwa sababu mama amegusa uchumi wa vijana. Tunajua kule kata Luchelele ambayo ni sehemu ya Nyamagana, kilipo chuo cha St. Augustine Sauti, kuna vijana wamepata, vikundi vinne vimepata mikopo ya keji ya samaki, vimepata mikopo ya fedha. Hebu jiulize, mtu anaenda kuwagusa wasomi wanaosoma, anawapa mikopo kwa keji, kwa kufanya miradi, wanaweza kumaliza chuo wakaendelea kuwa wakazi wa Nyamagana na kuendelea kufanya biashara zao hapa, kwa sababu wanaangalia mbele. Mama kagusa wanachuo wa Sauti, mama kagusa wanachuo wa Tanzania kupitia wilaya ya Nyamagana kwenye chuo cha Sauti. Mama amegusa hadi kata naotoka mimi huko Mandu kwetu huko, amegusa watu pale, amewapa mikopo pale. Kuna vikundi vitatu vimepata pale. Mama amegusa vikundi vya hapa Mchafukoga mnapojua Mkuyuni, kuna vikundi vimepata zaidi ya vinne kwenye vikundi 58 vimepata fedha, vimepata mikopo ya keji ya samaki. Sasa hii yote inakuja ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika zaidi ya kuangalia kwamba wilaya yetu ya Nyamagana imefaidika kwa asilimia ngapi. Kata zote za mjini unazoziona hizi zimenufaika, kata za pembezoni zimenufaika. Sisi tuna kata 18 Nyamagana mjini, lakini tumepata mikopo zaidi ya 58. Kwa hiyo umeona imekuwa ni mara mbili mara tatu zaidi ya wilaya yetu jinsi ilivyo. Sisi tunampenda mama na tutaendelea kumsemea mama kwa haya anayoyafanya, na mama anaendelea kutushika na kutunyanyua wana Nyamagana, hususan vijana wa jimbo la Nyamagana na wilaya ya Nyamagana.
Tutaweza kuzungumza na Godfrey Nundi ambaye ametoka Buchosa.
Naitwa Comrade Godfrey Joseph Nundi, ni mwenyekiti wa kampeni ya kitaifa ya kupinga na kuzuia mambo ya ukatili wa kijinsia ambayo inaitwa SMAUJATA, halmashauri ya Buchosa. Mimi niko hapa leo, tuko hapa kama kiongozi wa taasisi, lakini pia kama mwananchi wa kawaida, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye niko hapa kwa ajili ya kushuhudia ziara hii ya kimkakati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kuonyesha maono. Mimi naiwa na nimeguswa kufika hapa na timu yetu yote ya halmashauri ya Buchosa, kwa maana ya tumekubali maono ya mama. Mama anaupiga mwingi kama wanavyosema vijana wa leo, anafanya makubwa, amefanya vitu vingi, na kama unavyoona siku ya leo ambapo amekuja kuzindua mashine na boti za kwa ajili ya uvuvi, na lengo kubwa na lengo mahususi ikiwa ni kuzuia uvuvi haramu.